Nabii Musa alipofika pale anashangaa, mbona bahari na mzima na mimi niende huko? Akajua haya ni mambo yake Allah. Wale ambao hawamjui Mwenyezi Mungu siri zake wakaja juu, wakamwambia Musa, ni vipi utudanganye unatuokoa na kuona unatuleta kwenye kifo? Sasa tuambie, twapita vipi kwenye bahari? Sisi tulikuwa tunateswa kweli na watu wa Farao, lakini twaishi na raha zetu, tuna amani majumbani mwetu. Wewe umekuja usema umekuja kutuokoa. Sasa ni wokovu gani uko hapo mbele? Inna lamudrakun. Firauni anakuja na unaona kweli jeshi la Firauni latifua vumbi, wanakuja. Sayyidina Musa akamwambia kalla, kabla haya maneno yenu, hizo ni fikra zenu nyinyi, akili yenu sio akili yangu. Ninayoyaelewa mimi ninyi hamyajui. Inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina nguvu ambayo nguvu hiyo ndio imemiliki ulimwengu wote, na Firauni hawezi nipata, hawezi tukuta. Mola wangu ataniambia mimi nifanye nini. Haukuchukua muda majibu ya Nabii Musa, anaambiwa idrib bi'asaka al-bahr, tumia fimbo yako Musa, piga bahari. Nabii Musa alipopiga bahari, bahari ikapasuka, maji yakajigawanya njia 12, wimbi limesimama upande huu na lingine huku, kavu kabisa, yaani barabara kavu katikati, maji yametoa njia 12. Bani Israila wakaambiwa na Musa, avukeni. Ulikuwa muuliza Firauni atakuja tukuta hapa. Allah anasema mpite, niwatengenezea njia. Bani Israeli wakavuka mpaka upande mwingine. Nabii Musa alipovuka, kitu ambacho kilikuwa cha mshughulisha kwenye akili yake ni ile bahari, aipige tena irudi. Sasa Firauni asije akavuka, amegeuka na ile fimbo aipige ile bahari irudi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, usifanye mambo bila amri. Nini shida yako? Sema hao watakuja vuka. Mwambia nani? Hii njia si Firauni. Sikutengeneza barabara ya kuvuka Firauni na jeshi lake. Hii ni njia ya waja wangu walioniamini. Hii ni barabara ya watu maalum. Hakuna barabara Musa hapa, hii ni bahari. Kaambia ya Rabbi, tukiacha watavuka. Kaambia hapana, wewe ushavuka, tulia, angalia shughuli zako, niachie mimi. Watruki albahra rahwan, hii barabara iache ilivyo, hii njia bahari iache hivi hivi, usishughulike nayo tena. Nabii Musa bado ana kero, akamwambia Rabb, akamwambia innahum jundul mughraqun, akamwambia Musa, lile jeshi nitakuliza.